Alikuwa mtoto mzuri kabisa. Nikamjengea nyumba hapa.
Pale nyuma ile yenye?
Ah, pale pale hiyo nyumba mpya iko.
Nyumba yake ya kwanza.
Nikamjengea nyumba pale, akaoa mtoto, akaoa bibi, bibi akazaa mtoto, kaanza tu kumpiga, kumfukuza tena, akachukua ingine, akalete mtu hapa anataka uza nyumba. Nikakataa, nikasema ukipanda juu ya paa na nitachoma wewe na mkuki. Huyu akaenda akalete mwingine, huyu pia nikafukuza, akalete mwingine, akasema hii ya tatu nikataa, kama nikataa pale chukua nyumba, atajinyonga ndani ya nyumba, ati kesho mimi nitapata kama naninyonga. Nikakaa na mama yake chini, tukazungumza, tukasema kweli kama yeye anataka kujinyonga, hiyo ni nyumba nilimjengea, hiyo ni nyumba yake, anajua mahali ataenda, wacha auze aende popote anapotaka. Alete watu wa Kibuye wakachukua nyumba, akachukua pesa, akasema anaenda kabisa, yeye hapana rudi. Sasa muda kidogo ile pesa inakula inakwisha, kupanga nyumba hiyo pesa inakwisha. Sasa ya kupanga nyumba kuna kazi naye pia hakuna. Sasa akarudi hapa. Hapa ilikuwa mwembe kubwa sana, mahali hii jiwe iko, hizi mawe iko pale, ilikuwa mawembe. Sasa analala pale chini ya maembe mpaka asubuhi. Kesho yake tukaona sasa hii mtoto yetu hatuwezi kumfukuza, kama nakufa pia ibada iko juu yetu. Tukasema alale hapa kwa jikoni na ndugu yake mdogo. Akalala hapo kwa jikoni, akalala hapo kwa jikoni. Kichwa yake akapiga bunduki akatoka akaenda, hatujui mahali anaenda. Sasa tukasema wacha tujenge nyumba nyingine hapa kama hii ya kuweka vitu yetu ya kazi. Ile nyumba ya mabati iko pale. Tukajenga hiyo nyumba, tukaweka mlango. Hii nyumba inakaa pale wiki moja. Wiki ya pili kama narudi, anapata nyumba iko pale. Anaingia kwa hiyo nyumba. Anasema sasa hiyo nyumba yake hawezi enda. Sasa alikuwa anakunywa pombe kabisa. Hata napiga mimi kelele, mimi hapana lala. Naanza kupiga kelele saa 6 mpaka saa 10. Anatembea naongea tu kwa hii boma usiku yote, anaongea tu kwa sauti kubwa. Sasa alipokuja akalala hapo, alala hapo kwa muda kidogo. Kinobaya yake kitu ambayo alifanya mbaya hiyo kupiga kelele kwa boma usiku. Yeye kama hapana kunywa pombe ni mtoto mzuri sana. Kama nakunywa pombe nakuwa mwendawazimu.
Haelewi mzazi. Akionja kidogo sasa mzazi.
Hata kama sio ambaye yeye hapana sikia. Hapana sikia huyu mzazi, huyu ni mzazi wangu au huyu ni mtu gani? Yeye hapana ajali. Sasa alipiga sisi kelele. Sasa hawa ndugu yake wawili, huyu na ile ambaye anafuata yeye, huyu mwenye nyumba mpya. Sasa huyu alikuja alipiga kelele mpaka asubuhi hakulala. Sasa hata mpaka asubuhi hiyo anapiga tu kelele, anapiga huko huko. Sawa, hawa ndio wakafukuza yeye. Akaende akaingia ndani ya hiyo nyumba yake. Huyu mkubwa akavunja mlango akaingia ndani. Akaanza kumchapa na vimbo. Na kumchapa na vimbo, anapiga kelele, anatoroka. Alipotoroka vile alitoroka ndiye alienda kabisa. Huyu alikuwa anafuata yeye na sisi tunamwambia yeye hapana fuata yeye, wacha yeye ameshatoka. Sasa ndio baada alirudi kwa hiyo nyumba. Sasa mama alisema heri tubomoe hii nyumba apate yeye mwenyewe ya kumaliza kulala Maana kama hii nyumba bado iko hiyo hapa inasimama, atakuja tu kupiga sisi kelele.
Mm.
Alienda anakaa kabisa. Hata siku moja alikuja hapa kama nalewa mchana, nilipata mimi hapa. Sasa mimi naongea na yeye, anasema wewe ndiye baba yangu. Sasa kitu gani ulifanya tunakosana, mnafukuza mimi kwa boma? Namwambia yeye, sasa hii si pombe yako. Kama unamwacha pombe unakaa tu. Hata mama yake alikuwa anasema tungepata pesa tungemjengea nyumba pale, nyumba yake alale, alale ndani yake.
Mm. Yes. Mm.
Sasa pesa ndio hakuna kwa hii mzee. Hii mzee aliretire mwaka zamani kabisa.
Mm.
Hata pesa, hata pension mimi siku hizi sipati, iko tu hivi, na mama pia afanye kazi.
Kitambo. Mm. Mm. Mm.
Sasa sijui tutafanya yeye namna gani.
Mm.
Sasa wewe nilikwambia wewe hujui ya kesho,
Yes.
pengine hapo mbeleni utasema mzee, twende kwetu uone nyumbani, uone mama, uone mzazi.
Naam. Naam. Yes.
Hapo ndivyo ndio rafiki inaanzia.
Yes.
Sasa mimi takula kitu kutoka kwenu, wewe takula kitu kutoka hapa Kisumu.
Naam. Kweli.
Rafiki inakuwa mahali popote kama unafanyia mwenzako mzuri.
Naam. Ukweli.
Sasa kama unaonea wewe mwenyewe kwa roho yako, unaweza kumsaidia mtu, mtoto wangu huyu, unampatia kazi. Ukimpatia pesa, utapatia pesa nusu. Mimi nasema kama hii iko hapa nakaa, kwa maana kuna mahali ambaye atalala.
Mm.
Mimi sina pesa tena ya kujengea nyumba, utapatia nusu nusu, natumia kwa simu. Nikipata kujenga nyumba, mimi namwambia wewe sasa iko pesa fulani ambayo nimeshapata.
Naam.
Sasa hizi pesa yeah? Yeah? Eh. Oh. Sasa hiyo ndio kitu ambayo mimi naweza kusema rafiki yangu.
Mm.
Wewe ni kama mtoto yangu.
Mm.
Mimi niko 79 years.
Yes.
Bado mwaka moja peke yake niingie 80.
Ingia iti.
Mimi ni mzee.
Mm.
Unalewa, unasalete hapa kwao, unaona mimi mama yake ndio hujaona.
Ameenda kazini mama?
Ameenda kazi, anaenda kazi kidogo mahali.
Okay.
Sasa utarudi uone sisi hapa nyumbani.
Mm. Yes.
Nataka hata kama unaenda siku nyingine uwe narudi napiga simu. Babu, mimi nakuja kuona mama nyumbani, tunakaribisha wewe.
Mm. Naam.
Sasa hiyo ndio kitu mimi naweza kufanya, kusema andika yeye kazi ambayo anafanya, wewe mwenyewe ndio unajua, au kama unataka kwenda nyumbani, unasema kwenda ni wapi?
Naam. Kwetu.
Na unataka fanyia kazi nyumbani au hapa Kisumu?
Unajua nikishajua ni mtu wa aina gani na ujuzi gani ako nayo ndo naona ni wapi anaweza fanya kazi. Mm.
Sasa siweko sidhani siko Kenya.
Iko Kenya. Iko Kenya.
Sawa. Hakuna kwa kazi, hakuna mahali mbali.
Yes.
Au unaweza enda hata huko mpaka Kenya na Somalia, unaenda tu, unaweza kufanya kazi.
Mm. Ukweli. Ukweli. Boss, umesikia vile baba amesema? Hapa ndio nyumbani. At least nishasikiza story ya mzee, story ya baba. Na uzuri amezungumza hayo yote ukiwa around ukisikiza. Na niko na uhakika kwamba kwa hayo yote hakuna amekuwekea. Hakuna yenye amekuwekea sababu wewe ni mtoto wake. Hana haja yoyote ya kukuwekea maneno. Mm. Labda uko na jambo ya kusema?
Jamaa si ndio anataka tuishie.
Tunaenda, hakuna shida. Si tutamlipa. Huyo jamaa pikipiki tutamlipa. Unaweza kuwa na jambo la kusema?
Si wewe ndio ulikuwa unataka kuwaona.
Nishawaona.
Ndio kwa maana nimekuleta.
Sababu ya kuuliza hivyo ni kwamba labda kuna maneno mengine mzee baba amekuwekea.
Ukiniwekea zitakuwa tu juu yako.
Sorry?
Mimi sina siri yoyote.
Na unapanga kurudi nyumbani lini?
Mi bado nataka tu nikae nje kidogo. Hadi nipate pesa. Shida ni pesa. Nikipata pesa si najenga.
Sasa hapo kwa kujenga ndio challenge, sababu unajua kule uliniambia ni mama ndio aling'oa mabati.
Si yeye ndiye aling'oa. Yeye ndiye aling'oa, hata chenye niliandika, hata saa hii tukienda mahali nilikuwa nakwambia ni ukweli. Huwezi jua ukweli, huwezi jua uongo. Si mimi ndio huyu.
Na unajua sababu gani waling'oa?
Hata witnesses wako.
Hakuna shida. Unajua ni kwa sababu gani walitoa?
Mabati.
Sasa wachana na hao walitoa.
Mabati mimi ndio niling'oa.
Si watoe tu.
Nimesikiza kwa mzee vizuri kabisa.
Mimi ndio niling'oa hizo mabati.
Na mzee amesema kwamba sababu ya kutoa hiyo ni kwamba ulikuwa unawapigia kelele kwa hiyo nyumba na ni wao wao ndio walikujengea.
Unajua hizo mabati zenye walijenga nayo hapo. Ilikuwa mabati zenye ilikuwa jikoni yenye bibi yangu alikuwa anapika hapa.
Hao watu walikuwa wanataka mabati zao, walishachukua. Sorry, hapo imeisha. Lakini walichukua kwa nia mbaya.
Hakuna shida. Hakuna shida. Boma ni ya mzee. Si ni kweli?
Unajua iwezi fika hatua yenye mzee kama huyu unampiga na mawe. Unamkimbiza paka ingie kwa nyumba paka wafunge mlango.
Sasa hiyo inatoka wapi?
So ndugu yangu, ni kazi unahitaji. Na hivyo ndio maana, eh?
Hiyo mimi sijui. Hiyo yenye inasemekana sielewi.
Na hivyo ndio maana uzuri mimi sikuja kesi, mimi siku kwa kesi. Mimi natafuta tu ground ili nione ni mahali gani naweza fanya kazi. Na tukiona ground haiko sawa, unajua hata mwenye atakupea kazi lazima atakuwa na uoga if at all kuna issue nyumbani.
Ground ni nzuri. Unaona mzee ako hapa.
Lakini ulimkimbiza na nanio mawe. Na ni baba, ndugu yangu. Unataka laana. Hadi ulileta mwenye wanauza nyumba.
Sasa huyu mzee naweza kumpiga na mawe hata kukimbia atakimbia.
Hakuna huyo mzee, tuko na baba hapa. Hapa kuna mzee.
Hata huyu babangu atembei. Si unaona na nini na ile kitu inamkwanya.
Sema tu ni baba, lakini huwezi sema huyu mzee.
Utamkimbiza namna gani na mawe?
Mawe inarushwa na hiyo ndio.
Unaona hapa kwetu hakuna kuelewana. Sasa mimi ukinisaidia mimi unanisaidia kivyangu, mimi naenda tena Mungu wangu kivyangu. Wenye wanabaki wanabaki tu kivyao. Nimeona nyumbani.
Na ukipata challenge kule nje,
Haina shida, huwa wanisaidii. Mimi niko na Mungu wangu, naomba Mungu wangu, mimi naenda nayo mbele.
sijakataa.
Nimekutana na wewe kibahati. Hivyo ndio niko. Maisha yangu itakuwa tu hivyo. Hapo ukianza kuchunguza, my friend, utakubali mimi ni mtu mzuri, hata mimi nasema ukweli. Sasa tukate hii kitu short. Nimeona mzee, nimeona nyumbani. Kuna mamangu mwingine mkubwa huko. Pia aende umsalimie. Alafu tuende kwa yule mwenye nilikuwa nakwambia, alafu turudi.
Wewe kitu yenye umefanya msaidie tu, but issues zake hatutaki tuingie. Hatutaki kukuwa involved. Umemjua vizuri. Sasa hata kitu ikikuwa hata mbele mali yenye mnafanya na yeye, na usiseme ati tulikuwa involved. Hapo hatuko.
Bro, ikiwa hivyo kupata kazi ni ngumu. Nataka tukubaliane. Ikiwa ni hivyo kazi kupata ni ngumu dunia hii, hata kama ungekuwa na barua ngapi. Respect ya kwanza ni ya mzee, ni ya baba.
Na wamekataa usinipatie kazi.
Sorry?
Wamekataa.
Hatujakataa.
Moro dhigo to moro ok maber.
Adhi wire to duoge.
Unajua baba, hakuna mahali imeandikwa kwamba lazima baba ndo akupe kazi.
Na wamekataa.
Ni we,
Wamekataa usinipatie.
nani amekataa?
Wamekataa.
Umesikia mzee akisema kwamba ni vizuri nimekuja nyumbani, ya kesho siwezi jua. Na nikitaka kukusaidia, nikusaidie tu kidogo, uone vile unajenga nyumba kidogo nikupe. Hiyo sio kukataa. Hiyo mzee ameconfirm ukiwa hapa. Ndugu yako pia umesikia akisema kwamba tukikusaidia tukusaidie kivyako. Sijasikia mtu ambaye amesema kwamba amekataa wewe upewe kazi. You are over 18, maybe uko karibu 40. Uamuzi ni wewe ndio unaamua. Baba hawezi kukuamulia, ndugu yako hawezi kukuamulia. Lakini baraka ya kwanza inatoka hapa kwa hiyo baba ambaye unamuita mzee.
Na kama ulishaleta wale ambao wanaweza nunua nyumba, ukapigia wazazi,
Huyu mzee anaongea kwa kitu ya miaka sijui 10 na ngapi.
makosa ni makosa.
Makosa ni makosa na hizo vitu zishaisha kitambo, hata sijui. Si unajua ni mzee.
You've not reconciled with your father.
Ndio maana nilikuambia
Na hata hiyo nyumba nilibomoa na sababu.
angefail umemkosea, Kutoa mabati pale, angeenda akacomplain.
Nitakuambia vile nitakuambia sababu gani nilibomoa. Hiyo ndio unataka nikwambie, nitakuambia sababu gani nilibomoa hiyo nyumba.
Niambie, tuko hapa nyumbani na huko nje sasa tutaongea, because this is the right platform.
Hapa siwezi ongea.
Mimi sitaki niongee pande moja. That's why I insisted. When we met yesterday, the first question I asked you, where is your family? Uliniambia uko na bibi wako Ubunga, ako na watoto wako pale. I insisted tuende kwa bibi, hatukuenda. Tukakutana na leo vile tulielewana. And again I insisted lazima nikuje nyumbani. You didn't want to come, but nilijua tu kwamba kuna issue, because we can't just support somebody blindly. Lazima tujue hii issue, hii nyumbani nini iko hapa, because it is near. Ni hapa na hapa, 50 bob to town. Baba yuko, mama yako yuko, mandugu zako wote wako nyumbani, na imesemekana kwamba wewe umewahi leta mtu wa kununua nyumba, nyumba uliwahi jengewa, yenye umewekewa pale, sasa umeleta issue, wakaamua wakachukua mabati, ukawaripoti, umewaripoti na ni kwao nyumbani, nyumba ni wao walijenga, wewe ndio watoto wao, wewe ndio mtoto wao, ndugu yangu.
Unajua ikifika hatua yenye mtu anaweza enda nunue petroli ile akuja chome hii nyumba na wazee na mzee na mama na usiku,
Sasa unasikia petroli gani?
Bro.
Na wanalala saa 6 usiku.
Sasa sioni sana ni kunichochea kazi.
Unajua huyu ni mtu mwenye ni mgaidi, huwezi ishi na yeye mahali pamoja.
Sasa sioni sana ni kunichochea kazi sababu hata mimi hiyo sijui.
Ndio maana kama unampea kazi, mpee tu, msaidie tu.
Mimi hiyo mimi sijui.
Mimi kivyangu sitaki nikuwe involved kwa hizo vitu zote.
Mzee at his age, huyo baba, wengi wanatamani sana wakuwe na wazee, wakuwe na baba nyumbani.
Sisi kwa hii boma tuelewani, kitu ya kwanza. Ulikuja kuona wazazi. Sasa ukishawaona ni nzuri tuende sababu mambo ni mingi.
Ndugu yangu, jana tulikutana nawe,
Na unaona kwa boma mambo ni mingi, hata mimi naye niko independent kwa hiyo.
sijakataa, sikiza, sikiza, sijakataa.
Tunaelewana tu na huwezi elewana na mtu mwenye
Sasa kama unataka kuelewana na hao, basi
kuelewana na yeye ni kifo.
naweza muachia mtu mmoja basi achukue hiyo bahati yangu apewe kazi. Mimi niendelee na maisha yangu.
Ndugu yangu, hapa hakuna bahati. Bahati ilikuwa jana vile tulikutana, ukaniomba lunch, I sorted you for like 5 days. Ilikuwa bahati. Na nilikupea ile at least to keep you before I know who you are. Jana. From today, it's logic, ni practical, kitu ambayo iko kwa ground. Lazima nijue ukweli because no, huwezi employ mtu ambaye nyumbani hata issue ikitokea kule kazini hakuna mahali mnaweza tatua. Kama hapa yako yenyewe ndio unaona kutatua ni ngumu. And this is your father, that's your brother, your mother is around. Unaona wewe unasema wewe uko independent. Hao watu wote hawezi kuwa against you. And you are the eldest. Na kama unasema mambo ni mengi, you are free. Mambo ni mengi. Go ahead with your work. Hata leo kazi ulitafuta ukakosa, ukanipigia simu nikakuja. Mimi nikaacha programu zangu just to listen to you, nikusikize tuone vile tunakusaidia. Sasa unasema kama mambo ni mengi. Because in the first case hatukujuana, tulikutana jana. I have taken my time, nimekuja hadi hapa. And again, kazi you can't force someone to give you a job. Hii kidogo, in fact, vile watu wanaishi duniani, unajua ukisha confirm kwamba kuna makosa kimali ingine kidogo, ungekuwa humble, polite kidogo tu, at least nione nyumbani iko mzee yuko, baba yuko, mambo ikitoka kule nyumbani, at least there's somebody whom I can call. Na sasa nikishapata hivi, nataka wewe ndio ufanye decision peke yako.
Maamuzi ni yake.
Mama huyu ambao unataka niende nimuone ako hapa, hizo vitu zote zifanyika akiwa around.
Mimi nitamsalimia tu.
Mimi nasema kijana,
Naam.
unafanya mzuri kuja kuona kwa huyu kwao. Unaona ana wazazi wake wazima, ana wandugu zake, dada yake pia iko. Sasa wewe ni mtu mkubwa, na ile akili ilete wewe hapa uone nyumbani, hii akili ndio itamwambia wewe uchukue huyu uende upatie kazi. Mimi sioni kitu kubwa hapo. Bora mimi nipe namba yako na namba yangu, tunapigana simu, tunaongea kwa simu. Si kama mbaya, si watu wanafukuzwa kwa kazi. Kama na makosa mbaya nafukuza yeye. Kama naendelea na kazi mzuri unapatia tu kazi. Hiyo ndio kitu ambao mimi naweza kusema.
Mimi sikunywi pombe. Tangu nikutane na wewe umeniona kama nimelewa na ulinipea pesa. Pombe achelewangi kwa pombe. Mtu wa pombe hata akiwa na 100 si amesha kunywa. Kusema ukweli. Mimi sikunywi pombe. Babangu wako wengi.
Wait, babako wako wengi, baba anakuwaga mmoja dunia hii.
Mandugu wako.
Babako ni mmoja tu. Nani unasemaje?
Mimi nasema akichange mabati zenye zilitolewa pale ni hizi.
Oh, ndio hizo hapa juu.
Mimi sitaki hizo mabati. Nitanunua.
Anarudi tu anaishi.
Nitanunua. Sitaki. I don't want.
Alafu utajenga wapi?
Nitanunua. Si nitajenga tu. Ama nikipenda naenda kupiga boma yangu. Mi bora niko na pesa nitajenga tu. Nyumbani ni hii. Hiyo plot ziko nyuma hapo. Sinajenga tu.
Kwa boma ya baba.
Acha nichape maji, nataka niingie town.
Ama nijenge kwa boma yangu.
Okay. Sawa baba, asante kwa muda wako. Ulikuwa unaondoka.
Niko na ona, niko na shamba naweza enda hata kupiga boma huko. Baba ndio huyo hajakataa.
Is okay. Baba pole, tumechukua muda wako, ulishatoka. Mimi wacha nirudi town nishughulike. Kuna mtu ndiye alikuwa na kazi na akaniambia nifanye hiyo uchunguzi kidogo, nione ni mtu wa aina gani, niende nimpe feedback.
Nipe namba yako.
011 55.
011 55.
Jina?
Mimi ni Joel.
Joel.
Joel Felix.